Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na Kiredio. Nimeamua nimtafute bwana ili tuzungumze naye kuhusiana na vitu ambavyo tunaviona kwenye mitandao ya kijamii. Ukumbuke Kiredio ndio mtu wa kwanza ambaye alipata nafasi ya kuanzisha show ya kwake yeye kama yeye, mchekeshaji, mhamasishaji, alafu akajaza uwanja mzima wa Mlimani City. Ilikuwa noma kipindi hicho. Niko naye hapa, tutazungumza naye. Kiredio huyu hapa. Kiredio, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima?
Mzima wewe?
Mimi mzima.
Mimi niko vizuri.
Harakati zinasemaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana huku.
Tumekutana wapi?
Huku. Wewe umekuja kuokota huku. Ukiona umekuja kuokota na mama umenikuta mimi, jua nimeokota juu yako kidogo.
Ah, okay.
Kwa maisha yanaenda hayo.
Kwa tunaokota kwa pamoja.
Tunaokota wote.
Sawa sawa. Basi kwenye maokoto hapo usinisahau kwa sababu mimi kwenye okoto sipo leo.
Ndio. Hapana, yaani huwezi kuwa umekuja tu ya hujaokota.
Nimeambiwa tu kuna kazi twenzetu huko nikaenda.
Sasa ukiisha kuna kazi, yaani kuna kazi ya bure. Kuna kazi njoo okota.
Kuna nyingine zinakuwa za bure.
Ah, hamna kazi ya bure. Basi kama ndio hivyo unaokota hivi numbers views unapiga YouTube.
Hapo hapo umenena kwenye kuokota views za YouTube. Sawa. Kiredio bwana, mimi ni moja kati ya mashabiki zako. Nafuatilia sana vitu unavyovifanya. Napendelea sana unachokifanya. Tuanzie hapa kwenye baadhi ya show ambazo unafanya. Mpunga ambao unauwekeza ndio mpunga ambao unarudi kwenye show zako?
Hapana, mpunga ambao unawekezaji mwingi zaidi. Yaani bado unajua Tanzania bado masponsa hawajaamka sana kuweka hela kwenye show za sisi vijana, hasa hasa comedy. Sasa hivi at least comedy imeanza kuwa na heshima. Chekatu amefanya 1 2 3, okay, Joe Master amefanya. Kwa wafanya biashara sasa hivi wanaanza kuangalia kwa jicho la tofauti. Lakini zamani ulikuwa ukimpelekea mfanyabiashara proposal, unafanya show ya comedy, anaona kwamba yani niweke bidhaa yangu kwenye vichekesho. Yaani sio anaona kama anaenda kuishusha thamani. Kwa hiyo wafanyabiashara, amini makampuni pia yalikuwa bado hayana ule mwamko wa kuweka hela. Kwa hiyo unaweza kupata sponsor mmoja akakupa milioni 5, show unafanya milioni 15, unaweka milioni 10. Ukijua okay, nilikuwa nasema kwamba unaweza kupata sponsor mmoja anakupa milioni 5. Show ni milioni 15 kuandaa. Kwa hiyo unaweka milioni 10. Ukija kuuza tiketi zote unauza labda tiketi za 800,000. Kwa hiyo tayari una hasara bado ya some points. Kwa hiyo mikwanja ambayo tunaiweka sometimes, nikwambie tu ukweli, kwa show za nyuma tumepata hasara. Ila show yangu ya mwisho at least ndo nilipiga hela.
Show ya mwisho ambayo hii ambayo ulikuwa umeanguka.
Nilipiga. Show yangu ya mwisho nilianguka ndo nilipiga hela.
Okay. Sawa sawa. Kipindi ambacho unapitia hasara, kipi ambacho kilikuwa kinakujia kichwani?
Unajua mimi kitu amini kipindi ambacho napitia hasara, kilichokuwa kinanijia kichwani ni kwamba nitafanikiwa tu. Na ni kwa sababu ya watu ambao wameshakufanikiwa. Mimi mtu ambaye nasikizaga interviews za watu ambao wameshafanikiwa, wasanii ambao wameshafanikiwa, watu wakubwa, wafanya biashara. Kila mtu kiza story yake, kuna mahali alipita akapiga hasara. Wanakuambia ukiona giza nene sana, jua kuna mwangaza unakaribia kufika. Asubuhi inakaribia kuingia. Kwa hata mimi ningeshangaa sana kwamba nafanya show yangu ya kwanza, nimetoka na mahela kwamba oya, kumbe zinatengenezwa kirahisi hivyo, tunashindaje kuandaa mashow? Mimi nilipopiga sana nikasema nipo kwenye process. Wenzangu wote wamepita huko. Kwa mimi nikiendelea kukaza, kuna siku pia mwangaza utakaribia kwangu.
Wewe ndio icon wa kwanza kufanya kazi ya kuchekesha peke yako. Baadaye tunaona kina Cheka Tu nao wanaanza mmoja mmoja. Hii kwako unaionaje?
Mimi sio wa kwanza in such, japo unajua kwenye industry ya comedy, comedians wengi walikuwa hawajaenda, comedians pia wengi walikuwa hawajaenda ile, yani comedians wengi wameanza kugain followers sasa hivi. Wakina Ndaro, wakina TX na followers wengi. Kwa kuna comedians ambao walikuwa wanafanya hivyo vitu, lakini
Peke yao peke yao. Sio ile ya group kama Cheka Tu ilivyokuwa.
kuna watu wamefanya wakina Nalimi, lakini kwa sababu pia walikuwa hawana lakini kwa sababu walikuwa hawana followers wengi, watu wanakuwa ni ngumu kwa watu, wanaona kama yeye ndo wa kwanza.
Okay, na nini?
Hamna, mimi nimekuwa watu wanaona ni wa kwanza sababu wamekuta na followers wamenifuatia. Kuna dogo ameandaa show yake. Lakini watu wengi wameandaa, hata pale pale Cheka Tu kuna wachekeshaji ambao walikuwa wameshaanza kuandaa show zao wenyewe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi watu wanafanya, Juma atakafanya, kesho kutwa tuna show ya Ndaro na Leonardo pia. Kwa hiyo tunafanya mkiachana na platform, platform inakupa nafasi. Inakuonyesha kwa Tanzania kwamba unajua. Baada ya pale, fanya pembeni sababu pale kwenye platform hauwezi kupiga hela.
Okay.
Platform haikupi hela ya kwamba eti sijui utajenga utanunua gari. Hapana. Wewe fanya hapa, ukishajipata fanya huku. Ndio maana Eliud yuko Cheka Tu, lakini ana show zake za Waisa. Kwenye Waisa anapiga hela. Kwenye platform anarudi anaendelea kujitengenezea brand nzuri.
Sawa. Mimi nataka nikutoe huko. Wewe ndio mtu wa kwanza ambaye umekuja kutufungulia kinachoendelea ndani ya MEET US. Na kama tunakumbuka vizuri, mambo yakawa mengi sana, kila mtu akawa anazungumza la kwake. Tuanzie hapa. I love you.
Afu na dada huyo mnaanza kukutana.
Sogea pembeni. Tuambie, tuanzie hapa. Baada ya hii kitu kutokea, tumeona Kuna clip ilikuwa inaonekana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha Rahim akiwa anagombana na mtu, ugomvi na nini na kupigana, mwisho wa siku akakamatwa akawekwa chini akachaniwa mpaka nguo. Hii kwako wewe unaizungumziaje kwanza kile alichokifanya?
Naumwa samahani.
Ameanza kuumwa KIREDIO.
Yaani nitaka kuangalia kama MEET US, napata vitu kama hivi.
Ni lazima upate kifua.
MEET US bwana, ile situation ni ukweli. Ni kwamba ni ukweli ilitokea, walikuwa wamepanda mshikaki na mshikaji wake, wamerequest, wamepita njia njia nyingi, Bolt imefika, hela imeongezeka, wakakataa kulipa hela ambayo imeongezeka. Kwa sababu wewe ni mtumiaji mzuri, eh? Of course kuna muda hela inaongezeka kidogo.
Ni kweli, maana nishapanda zaidi ya mara tatu. Mpaka nikawatumia na comment mnanikela.
Sasa wewe bora unatumia comment, mwenzako akaona ni kumpandishia bodaboda. Kwa hiyo bodaboda kwenye jitetea ndo akaleta vurugu. Sasa bahati mbaya walikuwa kwenye sehemu ambayo kuna bodaboda wengi. Akapigwa. Yaani yeye Rahim, kwanza nikwambie tu ile tukio wakati linatokea, wakati mimi nimelipost. Yaani alikuwa bado eneo la tukio. Yaani baadaye alikuja kuangalia kwamba hadi KIREDIO atakuwa ashapost. Sio, unaelewa? Kwa baada ya kusolve misala yake, akamtafuta mwanae Kwisa. Kama bana Kwisa, mimi nishaharibu huko. Alafu mwenyewe nategemea jina langu nitengeneze pesa na nini, nikishaanza kuonekana nazengua huko. Hebu nitafute tulifanye. Kwisa akamwambia simu moja tu mwanangu, tunakuja tunachukua hapo ulivyo na nguo hizo hizo. Tunafanya tulikuwa location. Kama walikuwa location kweli, kulikuwa hamna haja ya kuprove kesho yake tu asubuhi. Unaprove kwamba sisi tumemaliza kazi. Haya, wameshamaliza kazi. Hiyo kazi ushaiona mpaka leo.
Sijaona hata kupostiwa.
Hawana kazi ya kupostia, wataposti nini? Hakuna kazi yoyote. Yaani mimi niliwaambia hivi, kama kweli walikuwa wanafanya kazi, walikuwa wanashoot kipindi, watutumie hizo clip za hicho kipindi. Mimi nitatoa milioni 10. Yaani mimi waite na press conference, mimi nitatoa milioni 10 kwamba bana, kazi mliofanya ni nzuri. Clip yenu ni nzuri, hii hapa tumeiona. Safi, milioni 10 hiyo hapo.
Sawa sawa.
Hawana hiyo clip. Kwa hiyo ni kwamba ile ilikuwa ni kwa ajili ya kujisafisha, lakini hakuna content pale.
Kwa maana hiyo okay. Sawa sawa. Kwa kumbe kweli alipigwa.
Kweli alipigwa na kweli alimzingua bajaji na kweli walimpiga bajaji na kweli alipigwa. Sio, unanielewa? Tungekuwa tuna shoot. Hiyo nilisema kabisa, tungekuwa tuna shoot content. Nimeshika pikipiki kuivunja. Kuna muda unajua alishika na nilipa, alishika bomba la moto.
Naona.
Kwenye kuigiza, wewe kati mara moja, kati tungepiga kati za kutosha.
Akaiachia.
Hamna kati pale.
Yaani imeenda tu hivi shot, imeachia.
Haya. Ile video imechukuliwa mtu aliyoko kama juu, kama kwenye eneo la gorofa hivi. Haya, uliona kuna kamera karibu pale.
Hapana.
Yaani hizo kamera zilikuwa zinashuti umbali gani kuonesha alikuwa wapi?
Aliyekuwa anashuti inaonekana alikuwa yuko juu ya ghorofa fulani.
Sasa yule ni mtu ambaye ni mbea. Je, Kwisa na watu wake wa kamera walikuwa wapi? Au na walikuwa wanachukua kama za drone juu ya gorofa watu waone? Hamna, mimi niliwaambiaje yeye na Kwisa walete video, waposti video. Hata Instagram waiposti hiyo video ya kwamba hichi hapa ni kipindi tulikuwa tunashoot. Mimi natoa milioni 10. Wallahi I swear.
Okay. Sawa sawa. Lakini hili penzi wewe unalionaje KIREDIO?
Penzi la MEET US bwana, ni kwa ninavyolichambua kiukweli. Unajua wameshaamua kuwa waongo wote, mtu na mpenzi wake. Sijui kama Kenya anafurahia, lakini as long as naye anahusika kwenye uongo, anatuvalia vigodoro, ni makubaliano yao.
Valia vigodoro kwenye baadhi ya show.
Kumbe wewe mwenyewe unaonaga.
Niliona.
Kwa hiyo makubaliano yao, lile penzi lao ndio hivyo, lishakuwa la uongo uongo. Lakini kingine kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi nikiobserve, hata content zao sometimes ukiziobserve, Raimu ameshindwa tu kulipa hela ambayo imeongezeka kwa bodaboda. Sijui kama binti wa watu kuna vitu ambavyo labda pengine anapitia hawezi kuvisema mitandaoni in sake of wao kwamba labda kama ile penzi lao la waingizia hela kwenye upande wa matangazo na nini, lakini sina uhakika kama Kendi ana furaha. Mwanzoni naweza nikasema walikuwa na, lakini tunavyoendelea kwenda mbele sidhani kama ana furaha 100%. Ni kwamba tu hawezi kuadmit, hataweza kuadmit. Labda kama kuna siku tu ikifika ni kama tu na ndugu yangu Diva alikuwa kila anachosema Mange Kimambi anakikataa. Kuna mahali ikafika akasema jamani, alichokuwa akisema dada ni kweli.
Ni kweli.
Labda kama kuna siku Kendi itafika ataachana na Rahim kwamba nimechoka. Kuna siku labda anaweza akasema jamani, alichokuwa anasema KIREDIO ni kweli, nimechoka.
Okay. Sawa sawa. Natamani pia tuizungumzie hii. Hapo hapo kwenye mahusiano ya Rahimu na Kendi. Kuna kipindi nilisikiaga Rahimu amefukuzwa kwenye nyumba ambayo alikuwa anaisimamia kwa sababu aliambiwa alipe kodi. Wewe, jinsi tunavyowaona, Rahimu anasema ni tajiri, ana mapesa na anasafiri sana na ndege na nini, maneno ni mengi. Ushapata nafasi ya kukutana nao sio mara moja, na nakumbuka siku ya kwenda kufumania ni wewe ulikuwepo kule na ule binti. Kwa jinsi unavyomtazama.
Kiukweli maisha ambayo wanasema baba wanaishi expensive, not expensive. Kwa sababu wanasema kwa mwezi wanatumia milioni 10. Mimi ndugu yangu kwa mwezi natumia almost ni milioni 3. Mimi natumia tu hela ndogo milioni 3 kwa mwezi. Lakini nani kwangu yani Nikiamua kushoot content nikiwa sebuleni ni pazuri kuliko sebule ambayo tunaiona kila siku. Yaani mazingira wewe mwenyewe unayaona kwamba mazingira kwani ya kutumia milioni 10, na naonaga pia watu wanawashauri kwamba jamani, badilisheni basi hata hiyo redio, hizo hela ambazo mnasema mnazitumia kwa mwezi, redio ndio hiyo. Yaani maisha ambayo ukiyaona ni maisha ya watu wa kawaida sana. Wameamua tu kuexaggerate mambo kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Kwa maisha ambayo wanasema wanayo hawana. Juzi juzi pia niliona walienda Arusha, hata katamani niongelee kwamba jamani, mbona wameenda, mbona wamekimbia da?
Wakasema wameenda kufanya sijui ndoa ya kimila ikiwa pale walipopita sipo.
Ndoa ya kimila wapi afu watakuwa na hapana.
Kila mtu akawa amezungumza la kwake.
Ni kwamba tu maisha yaliwashinda kidogo, wakabidi wakaangalia nyumbani, jamani hatujaaga vizuri. Mama, kama una mtaalamu nipeleke. Wewe mambo yakikaa hapa, mama anakuambia njoo nyumbani mara moja. Ndio kilichofanyika, wale njooni nyumbani kidogo tuwapike. Kwa walivyoenda ni wameenda kupikwa. Hapo sasa utanielewa, wameenda kupikwa nyumbani.
Ili warudi waje wasimame.
Wakirudi huko wasimame vizuri.
Okay.
Na mimi nawapiga tu spana kama Makona anavyowapiga spana watu wa Arusha.
Sawa, tumalizie na hili hapa. Kuna baadhi ya watu walizungumza vibaya baada ya wewe kuposti mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Wengine wakawa wanasema mwanamke ni mkubwa, wengine wakawa wanasema hiki, kila mtu akawa anazungumza cha kwake. Wewe una lipi la kuambia juu ya mahusiano yako? Na kweli mwanamke wako hatumiwi na watu wengine? Sababu kwa jinsi unavyoonekana watu wanasema mwanamke anampunga zaidi kuliko KIREDIO. Na kwaje KIREDIO na KIREDIO lazima ukatae.
Hapana. Hapana, mwanamke sasa hivi hata mara mwisho nimetoka kuongea naye hapa, nimemtumia hela mpenzi wangu. Ishu kusema kwamba kuna watu wengine as long as mimi sijawahi kuona. Sawa? Yaani kwamba ananiheshimu kiasi kwamba sijawahi kuona chochote. Na simu yake mimi huwaga ninashika muda wowote, na simu yangu yeye anaishika muda wowote. Mimi hapa binafsi nimeshawahi kuchat na wasanii wakubwa sana wakijua ni mpenzi wangu. Yaani kupitia simu ya mpenzi wangu nikawa nachat na msanii mmoja mkubwa mwenye blue tick zake. Ananiambia njoo nyumbani. Mimi nikawa namjibu kwamba bana sawa nitakuja. Nitumie location. Akafurahi. Nikamwambia lakini nakuja na rafiki yangu. Ah, rafiki yako wa nini bwana, ndo siku ya kwanza tunakutana. Mimi ndo nachat naye, labda kaomesha sababu nimeongea, pengine ndo watajua kwamba kumbe kwa KIREDIO
Najua kumbe ni mwanadada ambao na ni mshikaji wako huyo mtu ambaye alifanya.
Hatuna ushikaji sana, lakini msanii mkubwa sana.
Okay.
Ana blue tick, sio ya kununua. Blue tick ya yeye, blue tick yake original kabisa.
Ni ile
Na sio mmoja, ni wasanii wengi waga mimi na mara nyingi nawasiliana nao. Kwa yani kama kuna vitu ambavyo anavifanya afanye. Mimi sivijui, yani as long as sivioni, kaniheshimu sana. Na mimi ninamshukuru kwa hilo.
tunawaambiaje wale wasanii ambao wanaingia sana DM kwa wifi yetu?
Kama wanatamani kuchat na mwanaume mwenzao wakaribie.
Waendelee.
Waendelee kuja kwenye DM ya V dollars. Mimi nitachat nao vizuri tu. Saa 7, saa 8, saa 9. Kuna mtu mwingine ni jamani. Hapo anatupa, hapo anatuona? Na kuna mfanyabiashara mwingine mkubwa tu alimcheki, kawasiliana naye. Unajua mfanyabiashara kila mtu anakuja kwa alichonacho.
Okay.
Akaja kwa hela nyingi, wa.
Akatuma.
Akatuma hela pale. Mimi waga naambiwaga hela zimetumwa hizi hapa. Anasema bana hela zimekuja. Alhamdulillah. Tunatutumia. Tukatumia hela mara ya kwanza, zikaja hela mara ya pili. Juzi juzi ilikuwa birthday yake, akataka kumuona. Kama mimi siwezi kuja.
Kwa nini?
Kama mimi siwezi kuja sana kuja, tuna uhusiano gani mpaka mimi nikufuate huko ulipo?
Kwa zilianza pesa bila kutongozana.
Si unajua kuna watu wana kiburi hicho kwamba nikimpiga 1 2 3 nikija kumuita huyo akatai.
Okay.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo mfanyabiashara akaanza kudai hela zake. Mimi sasa nikamjibu, nikamwambia unafikiri mimi nilikuwa sijui kaka, sasa unadaije hela au mpaka tukuposti? Akapoa. Kwa hiyo as long as sioni, yani sioneshwi kwamba sijui kuna watu sijui wanapita naye, as long as mimi sioni, hanionyeshi, ni kwamba ananiheshimu. It's okay.
Sawa, mimi niseme asante sana.
Shukran sana.